Amen. Of course, leo ndo tarehe 15 ambapo tunafahamu leo hapa Superbite tunafanya usahili wa mashindano ya Fimif Talent Support mwaka 2026 tukiwa kama Fim Online tayari tushatia dimba, basi ndio bango kubwa linasomeka nyuma, Fimif Talent Support mwaka 2024. Tutapata bahati ya kupiga story na wale washiriki wote ambao leo tayari watakuwa washachukua fomu, washapata na namba, watapita hapa afu kujua wamejipanga vipi kwenda kupata ile joto la majaji mule ndani. So poa, of course mimi naitwa Jim Swati Msafi, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online, lakini pia pale mjini Instagram tusearch kama Fim Online, pale Facebook kama Fim Online, kuhakikisha kwamba unapata zile update zote ambazo zinazoendelea hapa maeneo ya ukumbi wa Superbite all the way kutoka Moro City, Morogoro of course. Lakini pia siku ya finali itakuwa ni tarehe 22 maeneo ya ukumbi wa Mount Uluguru pale Morogoro, hapa hapa town, kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana na apata haki yake ya zawadi. Atapata zawadi ya pesa taslim, lakini pia atapata bahati ya kurekodi wimbo bure, kushutiwa video bure kabisa, yeye hahusiki na chochote. Yeye anatakiwa kufanya kwamba ni kuonekana kwenye kamera kama mimi hapa Dim Swat Msafi nilivyokaa hapa kwenye kipaza sauti cha Fim Online. E bana, si bado tupo sana mpaka pale mida baadaye kuhakikisha kwamba ile jambo linaenda vizuri kabisa. Shout kwa kameramani yupo nyuma hapo anaitwa Chibu Dangote ambaye leo amehakikisha kwamba Dim Swat Msafi tunashine kama hivi kwenye Fimif Talent Support mwaka 2026. Alafu naiona kwa mbali kabisa. Njoo dada yangu. What's poppy, what's poppy, what's poppy? Mambo vipi?
Poa poa.
Imenyoka?
Fresh.
Ile ile.
Yege yege.
Hakika mzee wangu imenyoka. Tarehe 15 si ndio hii? So alisema leo ndo tuna siku ambayo yenyewe tunafanya usaili.
Si ndio?
Eh, mmeitikia wito.
Ndio.
Wanakuita nani?
Hii zero.
Hii?
Hii zero.
Eh, mtaelewa tu mwaka huu. Of course. Kwa hapa Morogoro unatokea maeneo gani?
Chamwino.
Chamwino. Chamwino inaongoza kutoa vipaji. Eh?
Sana vingi vipo.
Of course. Unaimba, unachekesha, Una rap.
Na rap.
Eh, leo kazi ipo. Of course. Humu ndani kwa moto. Mimi nataka nipate vitu fulani hivi vya mapema mapema kabisa, ndio kweli Chamwino yupo mabegani. Umeona bwana? Nipe vitu hapo kwanza. Ah, yeah.
Okay, ndo yule niga ninaye jana kichizi, milembe ni shaiba, msituni napiga mbizi.
Awe.
Dunia duwala la maisha yana tafsiri, changamoto kwa mkwala, ushindi inahitaji ujasiri.
Awe.
Ikipita siku melala ujala, so kama umekosa kili, haso moya ni so fighter, hadi pesa iko galili.
Hadi pesa iko galili wewe. Okay, Chamwino stand up. Of course ni miongoni mwa washirika ambao wanatokea Chamwino. Chamwino ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatoa vipaji vingi sana. Of course mara kwanza ulivyokuja ulivyoniambia unatoka Chamwino, nikajua leo sigeli kazi ipo huko ndani kwa sababu Chamwino yani ni vitu fulani hivi. Ila imekuwa ni tofauti. Nimependa surprise sana kwa sababu dadangu hapa anaimba hip hop. Umejipangaje kwanza kuelekea ndani kwa moto mule?
Si sio kujipanga sana, lakini nitafanya kile ambacho nipo nacho.
Kabisa, kabisa. Basi mimi nikutakie kila la heri katika safari yako mule ndani. Ehe, energy ambayo umeionyesha hapa uwe nayo vile vile, kisibadilike chochote. I wish una kitu ndani yake. Umeelewa? Okay, na Chamwino anakutegemea.
Sawa, asante.
Chochote cha kumalizia kwa wana Chamwino ambao sasa hivi wewe ndio umepeperusha bendera ya Chamwino?
Wanisapoti wa mi napenda kupewa ushauri katika kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo yoyote ambao atakutana na mimi aniambie pale ambapo nakosea, nifanye nini ili nifanye vizuri zaidi, ndio jambo zuri.
Kabisa. Oya, sisi tunamaliza mshiriki namba 1 huyo hapa. Mule ndani patawaka moto mule leo. Bwana, poa poa.
Poa.
I wish all the best. Unaona bwana, pamoja. Okay, mshiriki namba 1 katika mashindano ya Fimif Talent Support mwaka 2026. Mimi naitwa Dim Swati Msafi. Okay, nipo na mshiriki namba 2 Kivumbi na Jasho leo. Ametoka namba 1 kutoka Chamwino. Sijajua hapa hii bendera imepeperushwa kutoka mita gani. Mambo?
Poa.
Kwa majina yako nani?
Naitwa Glory.
Glory.
Yeah.
Bendera unapeperusha mtaa upi hapa Morogoro?
Mzumbe.
Mzumbe. Ni mwanafunzi wa pale pale?
Ndio, mimi mwanafunzi pale.
Bwana, Mzumbe ameleta kazi hapa kuhakikisha kwamba ile bendera inapeperushwa uzuri kabisa kwenye mashindano ya Fimif Support Talent mwaka gani? 2026. Of course, unaimba, unachekesha?
Mimi naimba.
Unaimba?
Yeah.
Unaimba mziki wa kategori ipi?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Unyamwezi zaidi, si unajua? Ila mimi nilivyokuona najua unapiga vitu fulani hivi vya gospel, si unajua utu na utulivu. Okay. Kwanza, wewe umejipangaje ndani kwenda kukabiliana na majaji?
Nimejipanga vizuri. And I hope I'll do my best.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Mimi nataka sasa hivi sasa unipe kile kionjo, si unajua? Ehe, kwa sababu Wanafunzi wenzako wamekuamini, wamesema kwamba oya, nenda kapeperushe lijalamba ile. Umeona? Tupe kidogo kapela ili tusikie unasema leo kivumbi na jasho humu ndani.
Okay.
Yeah.
Mtu na mpenzi lakini sidekezwi, mi mpenzi mtazamaji, mtu na kwetu nitakuwa fala kama samaki akifa kwenye maji, acha nionekane sijiwezi, siri ya mtungi naijua kata, ni mara ngapi nimeumizwa nikalia, uliza ili jicho hawa watu hawa, hivi kweli ni watu wa Mungu hawa?
Wa Mungu hao.
Mbona hawana huruma? Dar es Salaam mtanitoa roho yangu, mi siwezi kuishi bila kupendwa, bora niende
Mombasa. Alright. Of course, miongoni mwa contestant namba 2 ambapo leo mule ndani kivumbi na jasho kutoka chuo. Umeniambia chuo gani?
Mzumbe.
Ah, Mzumbe amemwamini kwamba oh, akalipeperusha ili tambara ili hapa bendera ya Mzumbe kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho kinastahili kupitia mashindano ya Fimif Talent Support mwaka 2026. Watapita tena hapa. Yaani mimi leo nitakuwa nang'ang'ania bega kwa bega. Wakati wanaingia mahakama kuu ya burudani pale kwenda kuonesha kile ambacho wako nacho, watapita tena hapa kwenye bango kubwa kabisa la Fimif Talent mwaka 2026. Eh bwana, wewe usiende Mombasa. Yaani wewe baki hapa basi baba kuhakikisha kwamba umchongo Mzumbe wanabaki nao. Right.
Sawa.
I wish you the best katika kuelekea mule ndani.
Asante sana.
Metisha.
Okay.
Mshiriki namba 2 na mtafuta watatu kuhakikisha kwamba ili jambo tunaliwekaje.